Tunawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kagera, tunawashukuru sana wananchi, wavuvi wale waliojitokeza, pamoja na yule kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye jana wote mmesikia habari zake, ametangazwa, na ninayo furaha kuwajulisha kwamba taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimeanza. Jana tayari ameshaanza kuandikishwa, atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua takriban miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili tuoneshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu ambacho tunakihitaji wakati wa majanga. Na ndugu zangu, ningeomba sana hili jambo tulieleze vizuri. Kunapotokea ajali, kama nilivyosema, ajali haina macho, haina kinga, inaweza ikatokea mahali popote, na mtu yeyote aliyopo kwenye eneo ambako ajali imetokea anao wajibu wa kusaidia kukabiliana na madhara ya ajali. Kwa hivyo wale ambao wanaona pengine wavuvi kujitokeza pale ilikuwa kwa bahati mbaya, hapana, ni moja kati ya misingi ya kukabiliana na majanga. Unatumia vyombo na wataalamu, lakini kisha tokea na baada ya kutokea majanga. Sasa niwahakikishie kwamba utekelezaji wa sheria hii umeanza na unaanza mara moja. Tutanunua vifaa, tutavipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambako majanga yanaweza kutokea. Tutafundisha wataalamu wengi zaidi, tutafundisha jamii juu ya namna bora ya kukabiliana na majanga. Kwa hivyo muda wote sheria hii ilikuwa ni kitengo tu ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mambo haya ya majanga yalikuwa yanahudumiwa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kitengo, lakini sasa tumekuja na sheria kabisa ambayo sasa inabana ni namna gani tunapaswa kutekeleza sheria. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine muhimu ambayo itatuimarisha sana sisi kama nchi juu ya uwezo wetu wa kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Muhimu ni waombe ndugu zangu waandishi wa habari, najua sasa hivi kumeshaanza kujitokeza wachambuzi mbalimbali, kila mmoja anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa kizungu wanasema tuwe professional, tuwe weledi, tuchukue taarifa kwenye vyanzo sahihi, kwenye mamlaka sahihi na taasisi sahihi kuhusiana na ajali hii, ili tusije tukajikuta na sisi tunaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanaeneza taarifa zisizo sahihi, wanaleta taharuki kwa wananchi na kutaka kuzalisha lawama zisizokuwa na msingi wote. Kama kuna mtu alifanya makosa, uchunguzi ukikamilika utatueleza na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa wakati huu ni vizuri tukapata taarifa na kuwapelekea taarifa wananchi zilizo sahihi kutoka kwenye mamlaka sahihi, badala ya kwenda na taarifa za kuokoteza. Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo naomba wananchi tupuuze haya mambo. Hakuna serikali haiwezi kuwa na dhamira ya kuacha Watanzania waangamie pale majanga yanapojitokeza. Tumejitahidi kuhakikisha kwenye ajali hii tunatumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya ajali. Na ndio maana hapa niko hapa kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Kagera, wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Bukoba ambao walijitokeza kwa haraka kwenda eneo la tukio wakishirikiana na wananchi pamoja na wavuvi ambao wamefanya ile kazi. Ni rahisi kuonekana ni wavuvi peke yao ndio walikuwa pale, lakini waliokuwa pale, hata mkimsikiliza Majaliwa Jackson anasema alipokuwa pale wakaja wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Maana yake ni kwamba walikuwa pamoja. Kwa hiyo kazi ya kuokoa imefanyika kwa pamoja, na mimi niwatie moyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kujitoa pale kunapotokea tatizo kusaidia madhara yasiwe makubwa, na serikali itaendelea kushirikiana na wananchi. Mbinu zetu za kukabiliana na majanga zitaendelea kuwashirikisha wananchi, kwa sababu si dhambi kwa mvuvi kwenda kusaidia kuokoa mtu aliyepata madhara ziwani. Maana kuna baadhi ya watu sasa wanakwenda kuandika kama vile wale wavuvi walikwenda pale kwa bahati mbaya. Hapana, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Ajali ya gari ikitokea, waliopo eneo la tukio watawachukua majeruhi, watawawaisha hospitali. Na kwa mtindo huo tumeokoa maisha ya wenzetu wengi na tumepunguza madhara ya ajali pale zinapotokea. Sasa hatuwezi tukakaa hapa tukaona kama vile wananchi kushiriki kwenye kuokoa madhara ya ajali ni kosa. Hapana. Naombeni ndugu zangu waandishi wa habari tutoe ufafanuzi huu vizuri na tusiwape nafasi watu ambao wanataka kupata maslahi yao binafsi kwenye ajali hii. Hili ni janga ambalo limetuuma sisi wote, wote tumesikitika, wote tumepoteza jamaa zetu. Kwa hivyo ni lazima wote tushikamane na kujipanga namna gani tutakuwa vizuri zaidi pale majanga mengine zaidi yatakapotokea kwenye nchi yetu, endapo yatatokea. Hatuyaombei, lakini endapo yatatokea.